Na vijana katika wadi ya West Bukusu kwenye eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wamepokea mbuzi kama njia mojawapo ya kuwainua kiuchumi. Akizungumza baada ya kukabidhi mbuzi hao kwa vikundi vya eneo hilo, mwakilishi wa wadi Job Mukoyondali anasema kuwa ili kumaliza uchochole miongoni mwa wakazi eneo hilo lazima wapigwe jeki. Afisa mkuu katika idara ya kilimo kaunti ya Bungoma anasema kuwa wameweka juhudi za kuhakikisha kuwa kando na wakazi kutegemea kilimo cha mahindi, wanafanya ufugaji kama njia mbadala.
Tunataka iende iwasaidie kujikimu katika vikundi vyao. Hii haitakuwa mbuzi ya kugawana, itakuwa mbuzi yenye itakaa katika chama iendelee kuzaa, na inapoendelea kuzaa at least kila mwanachama atapata kupata mbuzi mmoja, ama watakuwa na mbuzi kadhaa wauze na hata wapate pesa ya kufanyia biashara ingine kubwa kubwa. Kazi yangu ni kuhakikisha mimi niinue hao wamama. Kazi yangu ni kuhakikisha mimi niinue hao wababa kupitia Ministry of Agriculture Bungoma County. Na nishukuru Mheshimiwa Lusaka kwa kutukubalia kama MCAs kuweka vitengo ya pesa jinsi tunavyotaka kuweka kama MCAs ili kusaidia watu wetu.
So kama idara tuna paradigm shift, tuna mwamko mpya ambao tunataka wakulima katika eneo hili la Bungoma isiwe tu kwamba wanaegemea upande wa kupanda mahindi au kupanda miwa.
Huu ni mradi ambao utatufanya tukaweze kuwa na pesa mfukoni mwetu. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa MCA Bwana Job.
Tulimweleza kwamba kwa katika West Bukusu sekta ambayo inafanya mzuri ni sekta ya ukulima. Na tulikaa na yeye chini, alikuwa ni mtu wa kusikiza. Kuanzia leo juzi watu walipokea ng'ombe, na leo pia tumeitwa hapa kama vijana. Kuna vijana ambao ni wengi sana katika hii ward.
Tumefurahi sana maana tulipompigia kura alituahidi kwamba atatuita tena. Tukadhani tutakuja kunywa chai, kumbe anakuja kutushitua. Tumefurahi maana wakati ule mwingine watu wameenda na ng'ombe. Mama Evangeline alipewa mama wa vyama, kila kikundi shilingi 5,000.
Tuangazie mengine.